Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. My dear respected brothers and sisters, dada zangu na kaka zangu, bila shaka leo tuko katika day 6 ya Intermediary Course Quran Program, jifunze Qur'ani ndani ya siku 30. Bila kupoteza muda, katika vipindi tulivyopita nadhani tulikuwa tumeona tumesoma somo la mad, lakini kuna natural mad, kuna ile secondary mad ambazo tumeziona na mad ya muttasil, mad munfasil tumeshaangalia, tukaona mad al-arid lisukun, na leo tunaangalia mad ambayo imekuwa ni laini day 6 kama unavyoona hapo. Hii inaitwa easy mad, mad al-lin, mad al-lin. Hii mad al-lin kama unavyoona inavyosomeka hapo, mad al-lin, mad al-lin. Hii inatokea pale ambapo haina tofauti na ile mad al-arid lisukun, lakini yenyewe tofauti yake inatokea hapa, inatokea hapa. Kwa yenyewe kutakapokuwepo na zile herufi za natural mad, either waw au alif au ya, zozote hizi tatu takapokuwepo mwishoni mwa sentence ndio huwa inatokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna herufi ile ya mwisho ambapo hapa kama utasimama maana yake, au kama utaunganisha kuna namna ya kusoma. Kwa hiyo in case utasimama hapa, maana yake kuna neno lile la mwisho na kabla yake yeye kutakuwa kuna nini? Kuna wau au ya au alif. Sasa hii herufi ya hapa nyuma itakuwa ina fatha, herufi yenyewe ndo itakuwepo hapo ina nini? Ina hiyo fatha kama ambavyo tumefanyaje, tumesema. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukaangalia mifano ya hii mad al-lin. Mad al-lin kama unavyoona hapo mwishoni kabisa mwa hii sentensi ambayo umewekewa hapa katika hili neno, utaona kabisa kwamba hapa kuna hii herufi ya mwisho, lakini nyuma yake kuna hii ya ambayo imekaa hapo ina sakni, lakini nyuma yake kuna herufi ina fatha. Nimeonyesha hapo kwa kutumia wino wa njano ili mradi uweze kuona vizuri. Kwa bila shaka hukumu yake ni kwamba hii mad al-lin na yenyewe either tutavuta kwa haraka mbili au kwa haraka nne au kwa haraka sita, lakini mbele nitakuja kuonyesha kwamba na yenyewe lazima ichukue ile hukumu. Kama tunasoma sehemu parefu, basi lazima tuendelee kusoma consistent. Kama umeanza kuvuta kwa haraka mbili, basi uendelee kuvuta kwa haraka mbili. Kwa hiyo mfano, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, hapo inasemwa ya kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Umeona? Ahlal bait. Hapo tumesimama kwa nini? Kwa kuvuta hizo haraka mbili, ahlal bait. Lakini endapo tutasoma kwa haraka nne, tutasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Na endapo tutasoma kwa haraka sita, bila shaka tutasema nini? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Namna kama hivyo. Kwa hiyo hapo in case tunakuwa tunasimama, basi ndio tunaishia hivyo, either kwa haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Na kama tutakuwa tunanyoosha, tutaendelea na sentensi, maanake sehemu yetu ilikuwa ni hapa. Kama tutanyoosha, tutaendelea kuisoma ile sentensi kwenda mbele, bi maana hapa tutanyoosha na wala hatutavuta kwa vile, sawa? Na tutasoma hivi: innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Sawa? Kwa Kwa hiyo hapo tumefanyeje? Tumenyoosha kuendelea mbele moja kwa moja, hatujafanyeje? Hatujasimama. Na tukienda mbele zaidi tutakuta mazoezi ya mad al-lin yapo zaidi katika surati Quraish. Sawa eh? Katika sura hii ndio utakuta mazoezi zaidi ya hii mad nini? Al-lin. Kama ambavyo tumesema utakuta kwa hapo, kwa mfano ngoja tutumie wino huu ili tuone vizuri. Kwa hapo utaona kuna ya sehemu ya kwanza, alafu herufi ya nyuma kuna nini pale? Kuna fatha. Kwa hiyo tutasomaje? Liilafi Quraish. Sawa? Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf. Hapo tumevuta haraka mbili na hapo tumekuja kuvuta haraka mbili. Hapo kumbuka kuna nini? Kuna fatha hiyo. Falyabudu rabba hadha albayt. Sawa? Hapa kuna nini? Kuna ya, hii herufi ya mwisho, alafu hapa kuna nini? Kuna fatha. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sawa? Kwa hiyo hapa kuna nini? Kuna wau. Herufi ya nyuma ina nini? Ina fatha. Kwa hapo tumevuta kwa haraka mbili. Tukiamua kuvuta kwa nini? Kwa haraka nne. Tukiamua kuvuta kwa haraka nne, na yenyewe itafanyeje? Itabidi tusome kidogo kwa kuvuta zaidi. Kwa hiyo itasema Bismillahir Rahmanir Rahim liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sawa? Wa amanahum min khawf. Kwa hiyo hapo tumevuta kwa haraka nne. Hivyo hivyo kwa haraka sita, bi maana utaongeza zaidi. Sasa hii mad al-lin na ile mad al-aridh lisukun, tofauti zake ni kwamba sehemu zote huyu mad al-lin zitakapokutana sehemu mbili kwa pamoja katika sentensi moja, kama kuna mad al-lin na mad al-aridh lisukun, basi kama tutavuta yule mad al-aridh lisukun kwa haraka nne, basi huyu either tuvute kwa haraka nne au haraka mbili na sio zaidi. Hatuwezi kuvuta zaidi ya nini? Zaidi ya haraka nne, kama huyu wa nyuma tumevuta kwa nini? Kwa haraka nne. Kwa hiyo hiyo ndio urefu wa kuvuta kwake, kama tutakavyosoma katika kusoma kwa uendelevu. Sura tumekuta ni ndefu, tunaisoma kwa uendelevu. Sehemu yoyote tutakapokutana kuna mad al-aridh lisukun, basi tutasoma kwa nini? Kwa haraka nne. Basi huyu naye iwe either iwe haraka nne au haraka mbili. Isije ikatokea hii mad al-lin tukavuta kwa haraka sita, alafu huyuku mad al-aridh lisukun tukavuta kwa haraka nne. Kwa muhimu sana kufanya mazoezi ili kuangalia ile mifano unakwenda nayo vizuri. Kwa mfano kama hapo utakuta kuna mad al-aridh lisukun, lakini pia kuna mad al-lin. Mad al-lin tutaiona wapi? Nadhani utaona hapa. Hapa kuna mad al-lin hapa na mad al-lin. Kwa sababu gani? Hapa kuna ya, alafu herufi ya nyuma yake kuna nini? Kuna fatha. Kuna fatha hapo, sawa? Biyadika alkhair, sawa? Kama huu tukisoma haraka mbili, innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo huyuku ni nini? Mad al-aridh lisukun, sawa? Kwa kama tulivyosema. Kwa hiyo endapo huyu tutavuta kwa haraka nne, basi na huyu tutavuta kwa haraka nne. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Lakini hatutaweza kusoma vipi? Hatutaweza kusoma huyu kwa sababu si alini. Hatutasoma huyu kwa haraka sita au haraka nne alafu tusome haraka mbili. Mfano biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hapana, hapo tutakuwa